Still be unable to.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. صدق الله العلي العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمة جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu zangu Waislamu, nachukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, siku zinaondoka, siku zimekwisha. Tulikuwa na yaumin mamdud wa yaumin mafqud wa yaumin mashhud wa yaumin maulud wa yaumin mauud wa shahidin wa mashhud. Hizi zote ni majina ya siku. Kuna yaumin mamdud, a day before yesterday, siku ya juzi ikaondoka juzi, hatutoipata tena mpaka kinasimama kiyama. Wa yaumin mafqud, na kuna siku ya jana pia tuliikosa.
Lakini wa yaumi mashhud, kuna siku mpya ya leo na tunaishuhudilia yaumul jumaa, sayyidul ayyam, afdal yawmin tala'at fihi shams yaumul jumaa, fihi khuliqa Adam wa udkhila aljannata wa uhbita minha. Kuna siku tukufu zaidi ya leo, yaumul jumaa. Na Ijumaa hii inaondoka, sijui tumefanya nini ndani yake. Na zitakuja Ijumaa nyingi, lakini sio hii na tarehe ya leo na mwaka kama wa leo. Wa yaumin maulud, na kuna siku mpya ambayo itazaliwa kesho, yaumu sabti. Sijui utajiandaa kwa kipi, lakini jibu ya yote kuna yaumi mauud, siku ya nadama, siku ya hasira, siku ya majuto itakusanya hesabu za siku zako zote hizi. Hasan Basri asema fa idha asbaha al-insan fa inna al-yawma yunadi alayhi ya ibna adam ana khalqun jadid wa ala amalika shahid ightanim minni fa innani la a'udu ila yaumi al-qiyama. Akipambaukiwa asubuhi mwanadamu, basi ile siku inamtangazia, sema yeye hasikii, inamwambia mwanadamu, ama mimi leo ni kiumbe mpya leo, kama ni Friday, kama ni Ijumaa, mimi ni mpya, sifanani na Ijumaa nyingine zozote. Ightanim minni, nipatilize vizuri, nitumie vizuri, usinikose matendo yako. Ole wake yule ambaye jana yake ilikuwa bora kuliko leo yake, na leo yake ni bora kuliko kesho yake. Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu asema almautu khairul la, mtu wa sampuli hii bora afe. Sababu Muislamu inatakiwa leo yako iwe bora zaidi kuliko jana yako, na hata kesho yako iwe kubwa zaidi kuliko leo yako. Uwe na isaiati, uwe unaongezeka, usiwe unapungua. Kwa hiyo ightanim minni, nitumie vizuri sana, kwa sababu mimi nikiondoka leo sirudi mpaka unahesabu kiyama kinasimama. Na mwenye Adamu akasema, ya ibna Adam innaka anta min ayamin fa idha dhahaba yawmun qad dhahaba ba'duk. Basi wewe mwanadamu si chochote, yani wewe ni masiku. Ukiona siku imeondoka, jua limechwea, ujue sehemu ya nafsi yako imeondoka. Walau salna minna ahadan ayi su'alan ayi shay'in aghla indana fi hadhihi alhaya. Ndio maana tukianza kuulizana leo kitu very expensive, kitu ghali, kitu muhimu zaidi, hakuna kitu kama faragha, hakuna kitu kama zamani, hakuna kitu kama time, hakuna kitu kama wakati. Ndio maana hata nguzo zote za Kiislamu Allahu karranaha au karanaha bil wakti, zote zimeunganishwa na wakati. Nguzo gani haihusiani na wakati? Kuna nguzo bora kuliko sala? Allah asema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hiyo swala yenyewe ina wakati, hutuba yenyewe hii ina wakati. Kama ni zaka huwezi kutoa mpaka ifikie haulu, na haulu ni mwaka. Mwaka si ndio ile ile miezi 12, ni siku na nyakati tu. Hata iwe Ramadhani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun ayyama ma'dudati. Wakati hapo umetajwa hapo, maana ayyama ma'dudati, masiku machache ya kuhesabika, 29 ama 30. Kaeni chonjo, msiyakose masiku haya. Hata hija, alhajju wa shuhuru ma'lumat, hija yenyewe ina miezi maalum, bali Mtume asema innal hajja Arafa, hija ni mwezi 9, hija ni Arafa. Yani endapo mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu ukafika pale Maka, lakini siku ya kupiga mzinga katika aluqufu bil Arafa hukuwepo pale, basi wewe huna hija. Innal hajja Arafa. Hata ndani ya hija wakati, na ukihesabu hizo sura zilizotaja nyakati ndani zake ni nyingi sana. Walfajr, wakati wa asubuhi, wadhuha, waktu dhahia, mchana hiyo, walasri, wakati wa jioni.
Na wajioni wenyewe ndio ummati Muhammad wakati wao. Walail, wakati wa jioni. Fama qimatul waqti indana nahnu. Historia inasema sisi ndo watu wa mwanzo kutengeza chombo kinachoitwa saa, tukakiweka katika kumbi zetu kusoma mambo yetu yanajali sana time. Khutba ya leo haizungumzii wakati, isipokuwa tunazungumzia kiungo kimoja ambacho kinapoteza wakati, na ukimsikia mtu amekwenda motoni ni kiungo hicho, kwa sababu binadamu ana 360 a'dha au jawarih, binadamu ana viungo 360, lakini Mtume akasema katika viungo vyote hivi akthar khataya ibn adama fi lisanihi, wingi wa matatizo na makosa ya mwanadamu fi lisanihi. Mtume anasema ndani ya ulimi wake. Aktharu khataya, ukiona neno katika Kiarabu limekuja kwa lugha ya dham mara moja moja, lakini likija kwa khata, yani bimaana tikraran wa mikrara, ni kitu kinajirudia hakikosi. Unaona kule kwa Firauni Allah anasemaje? Inna firauna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin, hakika ya Firauni na waziri wake Hamana na askari wanaopokea amri kutoka kwa wawili hao, kanu khatiin, walikuwa ni wakosa wa kurudia rudia. Akichinja, anaua, anadhalilisha, khatiin. Kwa hiyo wingi wa makosa ya kurudia bila kukoma, Mtume anasema kwa mwanadamu ni katika ulimi, wala si katika jicho, wala si katika sikio. Awalan al-lisan. Kwa nini ulimi? Kadhia yake ni kubwa, na leo insha Allah saufa nantakil fi hadhihi mawdhu'at. Leo ndo tutazungumzia ibara hii ya kuhusiana na ulimi, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo nitumie maneno ya ulama abulagha wa fusaha, airuni adhanan saghia wa quluban khashia. Hata hadithi nyingine Mtume anasema fa idha asbaha al-insan fa inna al-a'dha'a kullaha fatudhakkir ay fatukaffiru al-lisan fataqul ittaqullaha fina ayyuha al-lisan innama nahnu bik in wajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna. Akipambaukiwa mwanadamu asubuhi, kama siku inavyomnadia, basi na viungo vyote katika mwili vyote, fatukaffiru lisan, vyote vinasemeza ulimi, vyote vinamshtakia ulimi, vinamwambia ulimi ittaqullaha fina ayuha lisan. Kama unajua muogope sana Mwenyezi Mungu kuhusiana na sisi, ewe ulimi. Innama nahnu bik, sisi tunakufuata wewe, sisi tunakutegemea wewe. Ukisikia mtu ulimi humponza kichwa, ulimi ndio unafanya makosa, lakini kichwa ndio kinaadhibiwa. Ulimi ndio unafanya makosa, lakini mguu ndio unapigwa mtama. Ulimi. Sasa wewe ulimi ukienda sawa, jicho halitopigwa ngumi. Wewe ukienda sawa, mtu hatoingia matatizo. Ulimi, ikhwa, ulimi unang'ata zaidi ya meno. Ulimi. Alafu ulimi hauna azmu, hauna mfupa, lakini wallahi una uwezo wa kuvunja moyo ulimi. Na nyoyo tumevunjana, hakuna kutiana moyo. Lakini Mtume anasema ni akheri ukaende ukavunje Masjidul Haram, la yashuddu rihal illa bithalatha fahuwa Masjidul Haram 100,000 daraja wa Masjidul Aqsa wa masjidi hadha. Msikiti wa Maka ni msikiti mkubwa. Misikiti yote hii ni qiwamu, ni awamu, ni daraja moja. Yani ukitoa Masjidi Taqwa leo sadaka yako, na ukienda pale sijui kwa Mtunyungu, malipo ni yale yale, hakuna kuzidi. Utoe sadaka katika msikiti wa Taiz na msikiti wa Tope, sawa bin sawia. Lakini misikiti mitatu ni babu kubwa, fa huwa Masjidul Haram, ni msikiti mtukufu wa Maka. Kwa nini usiwe mtukufu? Na wakati ile foundation yake aliitengeza Sayyidina Jibril, aliprani lamani ama kuta zake alizibeba au alizijenga Nabii Allah Ibrahim. Allah sema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti Wa Ismailu rabbana takabbal minna innaka anta samiul alim. Msikiti mtukufu unatengezwa na malaika akishirikiana na Mtume. Basi afadhali ule ukauvunje, ubebe sururu ukauvunje, ufikiri Waarabu watakuelewa, watakukata kichwa, kwa sababu taban Maka na Madina, Saudia, Riyadhi huku anaingia kafiri kwa miamala ya kibiashara, lakini si halali kafir alharbiyu kuingia kati ya Maka na Madina, na akiingia yupo katika mtihani mkubwa. Mpaka leo watu wanaweka oda, mwaka wa 5 anataka kuftarisha pale Masjidul Haram, bado hajapata fursa. Kila mmoja ataka na mimi nikachangie Masjidul Haram, hakuna fursa hiyo. Ni msikiti mtukufu sana, mkubwa, adhim, tena unaitwa Baitul Atiq. Ile ndio nyumba kongwe ile. Ukisikia nyumba kongwe duniani, Masjidul Haram, Makka pale. Sasa ule afadhali uuvunje ule kuliko kuvunja moyo wa Muislamu. Na nyoyo zimevunjika, kisa ni ulimi wa mashehe zetu, wa walimu wetu, wa jamaa zetu. Ndimi hizi. Ulimi ni kiumbe legelege, lakini wallahi unaweza ukavunja ndoa imara. Yaani ukiona hizi talaka zimeruka, ulimi unachangia sana sana sana. Mwenyezi Mungu alivyoona hatari ya ulimi, akauwekea geti kubwa mbili, akawekea geti la meno na geti la lipstick, lakini bado ulimi haukomi. Unachupa mageti mawili, unaruka, bado unakuja kuzungumza ya sofa. Na Mwenyezi Mungu akaongezea, alivyouona ulimi una hatari, akatupa masikio mawili ili tusikilize sana, akatupa mdomo mmoja ili tuongee kidogo. Lakini kwa bahati mbaya sisi tunaongea sana kuliko kusikiliza tukaelewa. Hii ndio hatari iliyokuwepo. Tena tukisikiliza hatusikilizi ili tuelewe, tunasikiliza ili tushambulie, tuhajimu, turadi, tutukane. Hiyo ndio bahati mbaya tuliokuwa nayo. Hajakosea aliposema Mtume, asukutu salam au man sakata salima. Anayekaa kimya lazima asalimike sana. Usipotia neno huwezi kupata neno. Ukikaa kimya utasalimika, lakini ukiwa mwingi, maanake kuna baadhi ya wakati ni fardhu ain, ni lazima tunyamaze. Sio kila wakati ni wa kuzungumza, kwa sababu tukinyamaza inakuwa ni usalama kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengine. Ama tukizungumza kila kitu, wakati mwingine tutaingia katika matatizo. Kuna watu wengi wamekufa kwa upanga na bastola na shaba, lakini waliokufa kwa ndimi ni wengi. Kuna watu wamefungwa, kuna watu wamedhulumiwa, kuna watu wamefikishwa pabaya sababu ya machumo ya ndimi, sio kitu chengine chochote kile. Hizi ndimi hizi, huu ulimi huu, Sayyidina Rasulullah wakati anakuja Hajjatul Wadaa alimtuma Sayyidina Ali Yaman, alafu alivyokuwa pale pale Maka hakutoka Ali radhiallahu ta'ala anhu, akarudi akampa ripoti. Kisha alivyorudi Madina akamtuma Muadhi bin Jabal na Abu Musa al-Ash'ari, alikuwa ni mtu mzima, akamwambia Muadh, nenda zako huko Yaman, kipindi hicho inaitwa Bahrain, sir ila Bahrain, nenda mpaka Bahrain, nakupa wasia wa mambo 10. Kwa nini unanipa wasia? Akatambua Mtume iktaraba ajalu, huyu anakufa huyu, ndio maana ananipa wasia. Akaanza kulia Mtume akamwambia hata usilie. Lakini hapa Muadhi aliagwa na Mtume. Angalia maneno ya mwisho ya wasia wa Mtume, kasimamisha sala, kawaongoze watu, kawalinganie kheri, wakataze shari, jiepushe na damu zao na mali zao, katika wasia wa Mtume. Kisha akamwambia Muadh, kufa alaika hadha. Mara nyingine anapenda kuongea kwa mifano, akautoa ulimi Mtume ambia Muadh, nenda kafanye dawa katika mimbar, kufa alaika hadha. Mtume kwa sababu alisafiri, alikwenda Isra na Mi'raj, aliwakuta watu yaqtauna alsinatahum, wakikatwa ndimi zao kwa mikasi ya chuma ya moto. Alishtuka asema, ya Jibril, man haula, hawa nani hawa? Asema usiseme hawa wanani, haulai khutaba min ummatik, khutaba fitna, hawa ni makhatib katika ummati wako.
Makhatibu fitna, wao wanazungumza mambo ya munkar na wanazungumza mambo ambayo wenyewe hawayatekelezi. Ndio maana machumo yao ndo haya hapa. Sasa nenda kazuie ulimi wako Muadhi, nenda huko. Sina Muadhi alikuwa hajui, akamwambia ya Rasulullah, hal yuhasibuna Allahu bima naqul, kwani tunahesabiwa kila tunachokizungumza? Mtume akamwambia thaqilatika ummuk, umemkosa mama yako wewe, mzigo wa mama yako wewe, unaulizaje vitu kama hivi? Wa hal yakubu nnasu fi nari jahannama illa hasaida alsinatihim, kuna kitu kitakachowatumbukiza watu kwa wingi motoni isipokuwa ni machumo ya ndimi zao. Basi kama hujui ndio huo ulimi. Inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Yote maneno ya Mtume haya. Inna rajula, hakika ya mtu, la yatakallam la malqasam, wallahi atazungumza neno wala hajali kwa neno lile lina uzito kiasi gani, lakini hilo litamtupa katika moto wa jahannama miaka 70 hakufika. Kilma wahida, neno moja tu litamtumbukiza motoni. Na kitu kikubwa katika machumo ya ndimi zetu, alghiba. Anasema ulimi una madhambi matano katika madhara 80 na tutayataja inshallah. Yajibu an tawaffuruha likulli muslimin wa muslima. Miongoni mwa dhambi ya mwanzo ya ulimi, alkadhib, urongo, kudanganya na uongo na shirki na kuasi wazazi wawili na kuua mtu ni daraja moja, uongo huu. Na sisi leo ukweli umepungua, uongo umekithiri, tunadanganya mpaka msikitini. Mwalimu wa dini muongo, wewe uliokuwa mwamuma utakuwa katika hali gani? Steji ya pili ya ulimi, alghiba, la ilaha illa Allah, kusengenya ndugu yangu Muislamu, na huku dhambi yake ina balaa hata zaidi ya mzinzi. Imamu Ahmad anasema hii dhambi ya kusengenya watu wanaiona ni dhambi simple, lakini hii dhambi yake huwa akbar kama jaa fi nafsi Ahmad akbar. Kwa mimi Ahmad ibn Hanbal, mwana wa chuoni wa Kisuna, msikilizeni, kwangu mimi dhambi hii ni nzito. Sababu kusengenya hakufutwi na sala, kusengenya hakufutwi na hija, hakufutwi na Ijumaa ya leo kusengenya, mpaka yule mtu ambaye umemsengenya umfuate ukamwelezea yale madhulumu uliomtendea. Hapa waliuliza wenzetu, malghiba ya Rasulullah, kwani kusengenya kukoje? Akasema dhikruka akhaka bima yakrahahu, ni kumtaja ndugu yako, rafiki yako, ustadhi mwenzio kwa habari ambazo akisikia kwa kweli hazitompendezesha, atachukia. Taban, ukimtaja mtu kwa mazuri nyuma hawezi akachukia, lakini kumtaja wewe mwenyewe unatizama kulia na kushoto, hizi habari ukijua atachukia, umemsengenya. Wakauliza sahaba, ya Rasulullah, kama ndivyo hivyo, tukawa tunazungumza nyuma ya mgongo wake kama kushauriana, kama story tu. Mara nyingine inakuwa hivyo, kwa sababu huyu bwana kweli ni mtu mzima, lakini kikojozi kitandani, anasali lakini anazini wake za watu. Tukawa tunaongea hatari hii kama story tu. Angalia jibu la Mtume, idha dhakarta khisalan fihi faqad ghitabta, mkiataja mambo anayo kweli mumemsengenya. Ikiwa hana, laqad bahatta. Dhambi ya tatu ya ulimi, mmemzushia. Ukija kumpa laivu, laqad shatamtahu, umemtukana. Hii riba bid'an wa sab'ina baba, riba ina milango zaidi ya 70, make bid'an inaendelea. Adnaha, dhambi ya chini kabisa ya riba, antunkiha almar'u ummi, ni mtu kumnajisi, laana kubwa, ni mtu kulala kwenye kifua cha mama yake, kutenda naye seksi, uchafu mzito haufai hata kufikirika. Eti hii ndio dhambi ya chini ya riba. Haya, dhambi yake kubwa itakuwaje? Dhambi yake ni kuvunja heshima ya ndugu yako Muislamu bila ya sababu. Annasu kalmaadin, Watu ni kama madini, Mtume anasema kadri mtu anavyojipa heshima kubwa katika jamii ndo anavyozidi kustaarabika. Kama wewe hujiheshimu mwenyewe, shauri yako, lakini kuna watu wanajitahidi kutunza heshima zao. Ndio maana kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul, system ya Mwenyezi Mungu kufadhilisha. Huyu anampa cheo, msikiti huu anautukuza, watu hao anawatukuza. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, hata mitume hao akafanya tukufu zaidi. Kuna tafadhul. Huwezi kusema Nabii Allah Ibrahim ukamweka awamu moja na Mtume Muhammad, wala Nabii Allah Isa. Nabii Isa amempata Sayyidina Jibril mara ngapi? Ashara marra, mara 10. Ama Ibrahim 12 marra, mara 12. Kama ni huyo Idrisa 4 marati, mara 4. Adamu thani, Nuhu 50 marra, Ibrahim mara 400. Lakini Mtume Muhammad mara 24,000. Huoni heshima yake ni kubwa? Kwa hiyo ukivunja heshima ya mtu kama huyu sababu ya ulimi wako, kesi yako ni kubwa. Tena kusengenya kuna tofautiana na awamili ya watu. Basi wallahi si sawa kumsengenya kiongozi wa nchi yako ukamkompea na raia wake, si sawa. Au imamu masjidi au ustadh madrasa au daiyatul Islam, mtu dai analingania ukamsengenya, kwa sababu ukimsengenya imamu hapa msikitini ukaichafua roho yake mpaka baadhi ya mambo, kumbe kana kwamba kumbe hawanipendi, hawanijali, kumbe kama anajipendekeza, akarudi nyuma. Kama alikuwa akiwahi jamaa, baadhi ya mambo yakayumba yakaharibika kwa sababu ya ulimi wako. Uzito wa dhambi yako ni sawa na wale watu wote anaowahodhi. Kwa hiyo kama umemsengenya imamu anamiliki watu 200 msikitini, uzito wa dhambi yako ndio hivyo hivyo. Na wengine wanasengenya jumla jamala, hawa ndio Waindi mambo yao. Ina maana umesengenya Waindi wote dunia nzima, Waarabu bwana, Waswahili bwana. Muislamu ana ruhusa ya kutupa tu maneno, think before you talk. Innakum lata'maluna a'mala. Zainara anasema nyinyi mnasema majambo hiya a'dak fi a'yunikum min ash-sha'r, mnayaona madogo madogo katika macho yenu kama wembamba wa nywele. Wa kunna nu'adduha ala ahdi rasulillah min almubiqati ay min almuhlikati. Zama za Mtume tulikuwa tukihesabu maneno hayo ni mambo yenye kuangamiza, na leo umma umeingia hapo. Kusengenya ni kitu kikubwa. Na mtu leo, ndugu yangu Muislamu, ukiwa umemsengenya unataka toba, taban ni we mimi shekhe, mimi nakuja, unasemaje? Nataka kurudi kwa Mungu, ni haki. Istahallahu minhu au talabu afwa. Tumeona kule katika Riyadhu Salihin, qala alulama, angalia wamesema wanawazuoni, na sisi mbele ya wanawazuoni hatuna hoja, ni kufata wao, ndo wametupikia wakatupakulia hadithi za Mtume. Umenifuata, nimekuja, unasemaje shekhe? Nimekusengenya. Hasa mtu wa design kama mimi, lazima nitakuuliza, kheri shekhe, hebu niambie umenisengenya sengenya vipi kwanza, nitakusamehe, lakini niambie umenisengenyaje ndugu yangu Muislamu. Tukiwa nyuma ya migongo ya watu tunazungumza maneno makubwa ya hatari. Unawezaje kumpekua mtu mpaka ukasema yule anafanyia wake zake liwati? Unajuaje habari kama hizi, mambo yaliyofichikana kama haya? Basi mtu kama huyo ukija kumzungumzia tayari ushaupasua moyo wake, umemjeruhi moyo wake. Wallahi hata mfanye musalaha, laqad tasalahana, tushasameheana, mtakuwa mmesameheana tu, lakini hakusahau mpaka anaingia kaburini. Moja kule mpo kumi, akikuona tu yule ashawahi kunisemea mbovu siku moja, hakusahau. Ndio maana Mtume alikuwa akipenda kuziamini hizi nyoyo vizuri, kwa sababu jubilatil qulub tuhibbu man ahsana ilaiha watabghudha man asaa ilaiha, nyoyo zitampenda kila atakayezitendea mazuri, na wallahi zitamchukia kila atakayezitendea mabaya. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim ma hum minkum wa yahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamun. Aya hii inakuja katika suratu Mujadala au Mujadila. Mtume anasema fajaa rajulun azraq Alikuja mtu mmoja kama zeruzeru, Mtume akaambia, kwa nini unantukana? Kwa nini unansengenya? Ala man tashtamani anta fulanan wa fulanan fadaahum biasmaihim min nafarin, mimi ni mtume wa Mungu, kwa nini mnansengenya? Tena wewe na sahaba fulani na sahaba fulani. Mtume akawapa live, inaniuma mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini mnapasua moyo wangu? Wanamsema mtume vibaya. Mwenyezi Mungu aliwaita haulai almunafiqun. Ulimi, zuia ulimi wako, sikiliza ili uelewe, usisikilize ili ujibu. Yuko mtoto mmoja ala sabili mithali alimwambia uncle wake, uncle, sabuni ya Foma na Omo hivi ukizichanganya zinaweza zikatoa povu? Akaambia naam, kwa sababu zote ni sabuni, lazima utapata povu. Siku nyingine usiniulize maswali ya kipumbavu kama haya. Akaambia anko, wewe ndo una majibu ya kipumbavu, bila kutia maji itatokaje povu? Ina maana uncle huyu alisikiliza ili ajibu, sio ili apate kuelewa. Na wengi tuko vivyo hivyo, tunasengenya mpaka tunadhurika. Bwana mmoja alienda katika hafalatin, katika maulidi fulani, akaona kuna mwanamke mughanna anaimba mashairi mazuri, mida madhara ya ulimi yamemjua, yamemjaa, akaanza kumsengenya mwanamke. Amekaa na mtu hata hamjui, akamwambia mwanamke anaimba vibaya kwelikweli, haya ndo anaimba nini pale? Unamtambua mwanamke yule? Yule bwana anasema naam, yule ni mke wangu, namtambua. Sema la haula wala quwwata. Simaanishi hajui kuimba, anaimba vizuri, lakini ule utenzi aliotungiwa hovyo, sijui nani katunga mijishairi ile. Akaambia mimi mume wake ndo nimemtungia. Akaenda zake, akawa hana kazi. Kuna watu wengi itakiwa siku nyingi wallahi wakatwe ndimi zao, lakini watashindwa kula, watashindwa kula. Sasa nakuambieni, mara nyingi uovu na hasadi na chuki na uzushi, make ulimi una kadhi, una uongo, una ghiba, unasengenya, lakini mara nyingine ulimi una dhambi unaitwa buhtan, uzushi, lakini una dhambi nyingine alghamisu bilyamin, viapo vya uongo. Lakini huo huo ulimi mara nyingine una dhambi nyingine inaitwa nini? Annamima, fitna au mbea. Wenyewe wanasema mbea sio muongo, isipokuwa amefanya kazi ambayo hajatumwa, na wengi ndo wamejaa hawa. Uzushi tu, alimradi uzushi. Sasa uzushi mara nyingi unasambazwa na wenye chuki, kisha unaanza kusambazwa na wajinga, alafu hukubaliwa na wapumbavu. Ndio maana Mtume anasema liashajja Abal Qaisi inna fika khaslatan imma khislatain yuhibbuhum Allah alhilmu wal ana. Mtume ambia we sahaba, wewe una mambo mawili Mwenyezi Mungu na Mtume anayapenda. Kila Muislamu ambaye hakuingia katika kulia hiyo, katika kitivo hicho cha elimu, azame hapo kwanza, alhilmu wal ana, upole na umakini katika mambo. Ukiwa Muislamu ukisikia neno au tendo usilichukue jumla jumla, lifanyie fatabayanu, fanya bayana, tafuta hakika. Leo aje mtu hapa aseme la ilaha illallah nini, Sheikh Othman kafanyaje, kafumaniwa, hata hukutafuta bayana, tayari unaenda kumwambia mwingine, umesikia yule shekhe anayekuja kufanya mihadhara, umesikia kiko wapi shekhe, kafumaniwa. Basi Mwenyezi Mungu anakuambieni yakikujieni mambo fatabayanu faufasihu ayi talab, tafuteni uhakika, antusiba qauman bijahala, msije mkapatikana na mambo ya kijinga. Pengine nami ni besti yako, ni rafiki yako, nikaanza kukuambia shekhe, nasikia nawe unaeneza hizi habari. Hapana, nilikuwa nauliza. Ndo unauliza kwa njia hiyo, mi nipo, kwa nini usije ukaniuliza? Antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mwisho mnabakia tu ya rate nisingetenda, nishajiaibisha. Ndo Sayyidina Ali anasema wakati anaisoma ile safari ya Isra wal Mi'raj, Mtume alivyomuona jing'ombe kubwa limetoka katika tundu dogo Thaur, ng'ombe dume, anataka kurudi pale lakini anashindwa kurudi. Mtume akasema hadha Jibril, na hapa nini maana yake, mafunzo yake? Asema hadha mathalu rajulun min ummatik yatakallam bikalimatin adhima khatira wa yandumuha, ni mtu katika umati wako atazungumza neno lile, neno kubwa, neno zito, Likafarikisha, likapasua, likagombanisha, likafukuzisha, likaua mara nyingine. Kisha akajuta, akatamani kulirudisha mdomoni. Kwa nini nimesema? Akashindwa. Watu hawa tunao. Sasa Sayyidina Ali aliposema, aliposoma hapa akasema, we kaka wewe, we baba we, afadhali ulaumiwe na watu. Kwa nini uliona hukusema? Kwa nini unaona mke wangu anaenda gesti useme kujitetea? Mimi niliogopa kugombanisha, kuliko ulaumiwe kwa nini umesema. Zuia ulimi. Huu ulimi unaweza kulaani na unaweza kubariki. Huu ulimi unaweza kusuluhisha, asluhu khair, au kufarakanisha. Huu ulimi huu unaweza ukahuisha na unaweza ukaua. Amatu shakhsan wa ahyaitu al-akhar, ukahuisha mtu na ukaua mtu, huo huo ulimi wako huo. Kwa hiyo uzuie, sio kila unaloliona useme. Mara nyingine inatokea unasemwa, unachafuliwa, unazozwa, kama ujibu basi nakuambia kaa kimya, kwa sababu mara nyingi samaki afunguaye mdomo wake hunaswa na ndoana ya mvivu. Alaisa kadhalik? Ukiona kanaswa alifungua mdomo, lakini samaki afumbaye mdomo yake shisi, ndoana ile haimvui. Sasa wavuvi ni wengi, wamekutegea ndoana, wanakusubiri useme tu uvuliwe. Kumjibu mtu ukitia neno utapata neno, ni sawa na kutema mate hewani. Yani ukitema lazima yakurudie wewe mwenyewe. Aqaulu hadha, Mwenyezi Mungu atustiri na madhambi mengi ya umelimi. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailun likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa 'addada. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin sama'il lagwi wa fudulil khabar, wa antahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nasbariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasrahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariki amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami'il Qur'an istahiyat minhum al-malaikati ar-rahmati muhi layali bitilawatil kitab amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi ghalibi imamil mashariqi wal magharibi amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladayhi sayyidayni Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn, wa ala ummihim az-Zahra'i al-Batul, wa ala ammayhi al-mu'azzimayn 'inda Allahi wan-nas المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.